Nikwambie kitu kimoja tu kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetoa fomu za uteuzi kwa wagombea wa kiti cha urais na makamu wa rais wa vyama 16 vya siasa. Karibu sana mtazamaji wa Huwa TV popote pale ambaye kila wakati unazidi kutufuatilia kwa ukaribu wa juu. Leo ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Leo ni siku ya vijana. Umoja wa Mataifa ulikaa na wakaiteua tarehe 12 ya mwezi wa 8 kila mwaka iwe ni siku ya vijana. Yote haya ni kukumbushana umuhimu wa vijana, majukumu ya vijana na hata kuweza kuwasaidia vijana kujikwamua kiuchumi vile vile. Mimi naitwa Steven Lutumo, asante sana. Lakini kikubwa tu usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Na hii kumbuka ni News Drop. Watu wasiojulikana wamebomoa vyumba vitatu vya madarasa shule ya sekondari ya Bungumbikiso halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema. Halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema, vyumba vilivyobomolewa ni kati ya vyumba 6 vya madarasa, nyumba ya walimu, maabara, jengo la utawala pamoja na choo vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi. Akitoa taarifa hiyo kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella aliyotembelea eneo la tukio, mwenyekiti wa kitongoji cha Nyakahoho iliyopo shule hiyo Christopher Kicheta pamoja na mkuu wa polisi wa wilaya ya Sengerema wamesema tukio hilo ni la pili kwa majengo ya shule hiyo kubomolewa na watu wasiojulikana. Naye mkuu wa Mwanza John Mongella amewataka wananchi kufanya jitihada na wasirudie vitendo hivyo tena, maana serikali itajitahidi kujenga shule hizo pamoja na nyumba za walimu kwa wakati. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo amesema kwamba serikali haijazuia maudhui ya redio za nje kusikika nchini, bali imeagiza maudhui hayo yapate kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambayo ndiyo inasimamia maudhui ya utangazaji nchini. Waziri Mwakyembe amesema hayo katika mahojiano na moja ya vyombo vya habari, ambapo amesema kwamba redio za nje zinapaswa kutaarifu TCRA maudhui itakayorusha, lengo likiwa ni kulinda na kuheshimu maadili ya nchi. Katika hatua nyingine, Waziri Mwakyembe ametumia nafasi hiyo kueleza mafanikio ya sekta anazosimamia, ambapo amesema kuwa sekta ya habari imeendelea kufanya mageuzi makubwa ikiwa ni pamoja na kusimamia sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Pia Mheshimiwa Mwakyembe ameongeza kuwa sekta ya michezo imepata mafanikio mengi ikiwemo nchi kushiriki AFCON baada ya takriban miaka 30, timu ya mpira wa miguu ya wanawake ya Kilimanjaro Queens na Twiga Stars kutoa ubingwa wa CECAFA na COSAFA kwa vipindi tofauti. Na katika habari za kimataifa, mtazamaji wa Huwa TV, Ufaransa imetolea wito Lebanon kuunda serikali mpya ya haraka iwezekanavyo baada ya waziri mkuu wa taifa hilo kujiuzulu siku chache baada ya mlipuko ulipopelekea vifo vya watu zaidi ya 150 kufariki na wengine zaidi ya 6,000 kujeruhiwa mjini Beirut. Waziri Mkuu wa Lebanon Hassan Diab ametangaza kujiuzulu kufuatia mlipuko ambao umesababisha maafa makubwa nchini Lebanon. Kwa mujibu wa Ufaransa, hali iliyopo nchini Lebanon inastahili na inatakiwa kupatiwa ufumbuzi kwa ajili ya kukidhi matakwa ya raia ambao wanahitaji kusikilizwa na kuhudumiwa katika kipindi hiki kigumu. Rais wa Ufaransa amefanya ziara nchini Lebanon baada ya janga ambalo limeikumba taifa na kusema kuwa viongozi tofauti akiwemo waziri wa mambo ya nje ya Uturuki waliokwenda nchini baada ya kufuatia msaada wa vifaa vya matibabu na madaktari ambao wanahudumia majeruhi wa mlipuko uliotokea mjini Beirut. Na shirika la afya duniani WHO limesema dawa ya kinga ambayo serikali ya Urusi inadai kuigundua haitoruhusiwa kutumika hadi pale itapofanyiwa vipimo vya kuthibitisha ubora wake katika maabara za shirika hilo. Rais Putin amesema nchi yake imekuwa ya kwanza duniani kupata kinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ambayo amedai ni bora kuliko kinga zote zilizowahi kutengenezwa duniani, na wataipeleka katika maabara ya shirika la afya duniani ili iweze kuanza kutumika maeneo mengi ya dunia. Tayari dawa kinga 165 zilitengenezwa katika maabara mbalimbali duniani, zipo kwenye majaribio, ambapo katika hizo 139 zinajaribiwa katika miili ya binadamu. Na katika habari za kimichezo, vilabu mbalimbali nchini Tanzania vimezidi kujiweka katika maandalizi ya kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa VPL 2020-2021, ambapo huko klabu ya Dodoma, klabu ya Ihefu zikiwa tayari zimeingia kambini kujiandaa katika michezo ambayo vilabu hivi vikumbukwe vimepanda ligi katika msimu huu ikiwa imeungana na klabu ya Gwambina. Na huko kimataifa ni kwamba klabu ya Inter Milan, Manchester United, Shakhtar Donetsk pamoja na Sevilla, vilabu hivi vimefanikiwa kutinga hatua nusu fainali ya kombe ya Europa League na michuano hiyo itazidi kuwa mitamu zaidi. Kikubwa tu usisahau kuendelea kuitazama Huwa TV kupata taarifa zetu mbalimbali, na kumbuka hii ilikuwa ni News Drop katika siku ya vijana tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Mimi naitwa Steven Lutumo. Uwe na siku njema.